Waite watu. Bwana asifiwe. Asante sana kwa aliyeacha shughuli yake ya muhimu ya kipesa kuja kushiriki. Mambo ya roho mtu anaona tu ni kawaida, labda hivi tuko naona hapa, lakini mapokezi yako makubwa. Ni kama vile umati wa watu wengi sisi tumeumeza sisi. Sema amen. Jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ujisikie uhuru kwa sababu hapa tuko zaidi ya watu 1000. Sema amen. Kwa sababu tuko watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watu wa Direct Mission, msimame tu kama mko hapa. Simama tu dada, simama na wewe pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mbarikiwe, kaeni chini. Tena watu wa kundi la sauti nyikani, tusimame. Bwana Yesu, kila mtu simama. Wapi ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Hatutataja watu ambao hatuone macho yao wako hapa. Walio wengi walizuilika. Na ndio maana ule mwandishi wa kitabu cha Mathayo 22 mstari wa kwanza hata unaweza kufikia 16 ya kwamba Yesu alitoa mfano ya kwamba alialika watu kwenye harusi. Kaeni chini watumishi wa Mungu. Ya kwamba alialika watu kwenye harusi. Kuna harusi ya mtoto wangu, kuna sherehe. Alafu wa watu akatuma watu mwende mkaite watu huko. Yalitokea kule sio mambo mazuri. Waliwapiga wale waliotumwa, wengine waliwaona sio kitu, lakini wale ambao walikuwa wanatarajiwa kuwa ndio walikuwemo. Ndio maana nasema ujipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaombea watu wanafanyaga mambo ya ajabu. Mungu nitakutumikia Mungu. Baba ukiniponya nitakutumikia. Wapi na wapi? Sema amen. Huko si ndo kutumika huko. Huko ndo kutumika. Huko ndo hivi kutumika sasa. Watu wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Na hivi hivi na mbinguni tutaingia wachache. Ni kazi tu nyepesi tu. Vile jinsi Warundi wanasema mchiko wa makeke. Malembelembe unaweza ukaisema, nitachukua hata na kidole, lakini kama kikawia hapo ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jamani, nashukuru Mungu. Watu wa Free Methodist wako hapa, mtumishi simama, kama tulianzia anzia pale, lakini pastor asimame na sisi tena tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio baba zetu ambao walitupa nguvu, ambao walitupa support, twende kulifanya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kuwa na mpastori ambao anaokoka na anakubali hii kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tu tuko nasema hawa ndio waombaji hawa na hawa wengine ndio Wakristo waumini. Jamani, huduma ya Ukristo au Ukristo bila maombi ni kama vile unabeba taa hakuna mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, labda tuseme mawili matatu. Baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli tunashukuru Mungu, kama jinsi mama amesema, hatuko wachache, ila mbele za Mungu tuko wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata ujumbe hapa asubuhi asubuhi kwamba watu wamoja wameenda kilioni, sijui waioa huko, na wengine wameenda kazini. Kwa hiyo haya ndio Mungu amepangilia. Kikubwa kutimiza ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile na sisi tunampenda Mungu sana. Mimi kama mimi pamoja na familia yangu, wokovu wetu tulipata kwa njia ya maombi. Sisi tulikuwa Waislamu tu, na mpaka leo familia ni Waislamu, lakini sisi tulipata ile neema tukaitwa, na ndio maana mambo ya maombi tunayapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusijisikie upweke, hapana. Tuko wengi mbele za Mungu na tunawapenda sana, na tutazidi kushirikiana kwa pamoja. Tusiwe wanyonge, aidha tusichoke na lolote. Mungu yupo na atatenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kutimiza hii ahadi.
Na sisi tunafurahi sana na tunawapenda sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona naona kama watu wako baridi baridi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Unajua mtu akiwa na baridi, Mungu anakuwa karibu. Sehemu mbili ambazo mtu anapaswa kuwa na furaha, kanisani na nyumbani. Kwa hiyo kama kanisani uko mnyonge, ukiona jirani yako yuko mnyonge mnyonge, mtikise, mwambie tumefika, tumeshafika, tumeshafika. Bwana Yesu asifiwe.